Karibu sana kwenye dakika zetu za maana kupitia Napita Tu ambayo siku zote huwa haikosi la ziada katika yale mengi ya maana ambayo tumekuwa tunagusiana yakiwa yanaihusu dunia yetu hususan zaidi katika nyanja tofauti tofauti. Karibu, mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na IAEA. Shawahi kuiona sehemu yapo eh? IAEA. Yes, kiufupi natamkwa hivyo, lakini kwa urefu zaidi ni International Atomic Energy Agency, na hii ni shirika la kimataifa la nguvu za atomic au za nyuklia ambalo hii iliundwa mnamo mwaka 1957 ikiwa ni Julai 29 huko Vienna, Austria, na kutokana na vuguvugu la sasa hivi la utumiaji wa silaha za nyuklia na mambo ya vita za hapa na pale zilizokuwa zinaendelea, hili swala limezungumziwa sana na uwepo wa shirika hili pia lina nafasi yake. Leo tukuse tu kuhusiana na hili, kuhusiana na hii IAEA ambayo inamaanisha mfumo wa kimataifa wa usalama na usalama wa nyuklia ambao unatambua na kukuza kanuni bora za viwango vya usalama na kutekeleza mipango ya kusaidia mataifa katika kutumia viwango hivi. Wengi wamekuwa wanatumia katika viwango ambavyo inawezekana vikawa vimepitiliza, na ndio maana kumekuwa na msuguano wa wengi sana kuingiliana, baadhi ya nchi kugombana kuhusiana na swala hilo. Lakini vile vile IAEA hufanya kazi ya usalama wa sayansi na inaweka viwango vya usalama vya kimataifa vya nyuklia kwa nguvu ya mtambo na vifaa vingine vya nyuklia ambavyo ni muhimu sana kwa kuzuia athari zake ambazo zinaweza zikawaathiri wengine. Lakini IAEA inatoa usaidizi pia wa kisayansi na ruzuku kwa nchi wanachama wa miradi tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya wanachama wengi sana wapo na wanahusika pia na shirika hili. Kama ulikofahamu kuhusiana na IAEA, yes, hapo ni International Atomic Energy Agency. Najua ya kwamba itakuwa imekuwa.